Tunaambiwa kwamba kivuko hiki nacho pia kilipata kidogo hitilafu, lakini wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA kwa kutambua umuhimu wa kuvusha wananchi katika maeneo kama haya wakakifanyia ukarabati haraka na kikaanza kutoa huduma, kikichukua nafasi ya MV Kitunda ambacho kwa sasa kinafanyiwa ukarabati mkubwa zaidi. Ninaye hapa meneja wa vivuko kanda ya Mashariki. Engineer, karibu sana bwana.
Asante bwana Ben.
Karibu sana bwana. Kwema?
Asante za kwema kabisa.
Naona bado tuko pamoja.
Bado tuko pamoja, tunaendelea kuijenga nchi.
Asante sana. Tumesikia kivuko cha MV Kitunda kinafanyiwa ukarabati.
Ukarabati mkubwa. Ndio.
Tutakwenda kukiona Mtwara huko.
Naam.
Lakini hebu niambie pia, nasikia pia mmefanya jambo kwenye kivuko hiki cha MV.
Ni kweli bwana Beni, hichi ni kivuko MV Kilambo.
Ndio.
Hichi kivuko kilikuwa kinatoa huduma eneo la Kilambo na Moto. Ni kati ya vivuko vya TEMESA, vile vivuko ambavyo tunasema TEMESA ina vivuko 30. Hichi ni kimojawapo. Na eneo lake la kazi ilikuwa ni Kilambo na Moto, lakini kivuko hichi kilisimama kutoa huduma kule kwa sababu za kiusalama. Kilisimamishwa kutoa huduma, kwa hiyo kilikuwa kimepaki. Kutokana na kupaki kilikuwa kimeingia kutu, na tulipokuwa sasa tumefikia wakati wa kutoa kivuko MV Kitunda kwenda matengenezo, hao wananchi wangepata tabu. Kama tunavyosema vivuko ni daraja linalotembea. Kwa hiyo ilibidi sasa tufanye ukarabati wa haraka wa kivuko MV Kilambo kwa kurudia rangi pamoja na kurekebisha zile engine kwa sababu zilikuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo tulifanya hayo marekebisho kupitia kampuni hii ya DMG ambayo inafanya ukarabati wa MV Kitunda. Na leo kama unavyoona na unavyoshuhudia hapa, wananchi wanaendelea kupata huduma na kivuko chao cha MV Kitunda kama tunavyosema tunakwenda kukiona kiko kwenye matengenezo makubwa.
Wow, najua tutafahamu mengi mazuri huko Mtwara tunakokwenda. Lakini kwa sasa engineer, nipe nafasi nizungumze na wananchi.
Karibu Bwana Beni uongee na wananchi ili wao wenyewe watoe ushuhuda wa nini anakifanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji yao ya muhimu ya kila siku kwenye maisha yao.